Kigamboni oye! Kigamboni oye! Ndugu wananchi, Kigamboni kwenye mikakati ya serikali, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba Dar es Salaam na takwimu za sensa za mwaka juzi 2022, wana Kigamboni mtembee kifua mbele mkijua serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa miundombinu tumejipanga kuifanya Kigamboni iwe ni ya kisasa. Changamoto za mvua za El Nino sio kwa wana Kigamboni peke yenu, ni nchi nzima. Miundombinu imeharibika mikoa yote. Lakini pamoja na changamoto za mvua za El Nino, kwanza ningependa mfahamu wana Kigamboni pamoja na Watanzania wote, katika kumbukumbu zetu hapa nchini hatujawahi kupata mvua kama mvua ambayo tunaiona safari hii. Mvua za vuli zimeunganika na mvua za masika, lakini zimenyesha kwa kiasi ambacho hatujawahi kukipata katika kumbukumbu za nchi yetu. Niwashukuru wana Kigamboni pamoja na Watanzania kwa subira ambayo mmeendelea kuionyesha, lakini pia niwahakikishie pamoja na changamoto hizi hakuna barabara ambayo itaharibiwa na mvua za El Nino tukashindwa kurudisha mawasiliano ya kawaida, angalau shughuli za kiuchumi na utoaji huduma za wanakigamboni pamoja na Watanzania. Hakuna barabara iwe ni ya kitaifa iwe ni ya mkoa ambayo inasimamiwa na TANROADS ambayo itakatika mawasiliano tukashindwa kuirudisha kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameiwezesha TANROADS kupitia kitengo cha dharura. Ndio maana juzi mawasiliano yalipokatika hapa, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na niwapongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na idara ya matengenezo inayoongozwa na Dr. Christina Kayoza ambaye yuko hapa pembeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mlikesha kuhakikisha mawasiliano yanarudi, hata kama ni kwa tabu tabu, lakini angalau mwananchi wa Kigamboni ukitaka kwenda maeneo mengine ya Dar es Salaam, ukienda kwenda kuemea, angalau hata kama barabara inapitika kwa shida, angalau kuwe kuna uhakika kwamba utatoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Nimekuja kwanza kuhakikisha maeneo ambayo yalikuwa yamekosa mawasiliano tunayatengeneza, shughuli ziendelee kama zinavyoendelea bila mkwamo, lakini tunajipanga na tumefanya tathmini. Mvua zitakapokatika sasa ndipo tutaenda kwenye kurudisha miundombinu kwa namna ya kudumu. Kwa hiyo nitakapoenda mpaka Mwasonga, maeneo ambayo yana mikwamo, wakandarasi tawaleta warekebishe ili muweze kwenda mpaka Mwasonga na wa Mwasonga waweze kuja huku. Lakini habari iliyo njema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mahitaji makubwa ya ujenzi wa barabara nchi nzima kwa kiwango cha lami, nilipokuja kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo alivyosema, kipindi kile nilikuja kabla hatujapata mkandarasi na kusaini naye, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kibali, tumesaini na mkandarasi Estim na ameanza kumobilize mitambo kujenga barabara kilomita 41 kiwango cha lami, na barabara hiyo itaanzia hapa ambako tupo kuelekea Mwasonga. Sasa Mheshimiwa Mbunge, kipindi kile nilipokuja nikiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo, mkaomba kwamba barabara hii kilomita 41 itaishia njiani. Na mimi barabara hizi sio kwamba mimi ndiye natoa fedha, mimi ni jumbe. Nikienda ziara wananchi mkasema hapa tunahitaji karavati, tunahitaji daraja, tunahitaji kujengewa lami, ninarudi kwa Mheshimiwa Rais Samia namwambia bwana, kule Kigamboni nilikuwa ziara, wananchi wanaomba 1, 2, 3, wakiwemo na mbunge wao. Kipindi kile nikawaambia tukiwa kule Aviki ambako eneo la Cheka ambako kinaishia kilomita 41, Mheshimiwa mbunge alivyoomba kuongezewa kilomita 10 ili barabara mzunguko ukamilike, nikasema nitaenda kwa Mheshimiwa Rais nimfikishie ili ombi la wanakigamboni. Nimewaletea habari njema. Mheshimiwa Rais ameridhia pamoja na kilomita 41 tuongeze 10 ziwe 51 ili barabara hii itakapojengwa ikamilike mkanda mzima.
Kwa ndugu wananchi, nimefika kuwathibitishia kwamba matengenezo ya muda mfupi ambayo yanahitajika, nimefika kuhakikisha wakandarasi wanarudisha mawasiliano kwenye hayo maeneo. Lakini vile vile mkandarasi Estim, mara baada ya ziara hii nitaenda kugonga hodi ya hazina ili wampatie advance ujenzi wa barabara hii. Mvua zitakapokatika, wakati mvua zinaendelea, aendelee kuleta mitambo Kigamboni ili mvua zikatika, kiangazi kianza, basi ujenzi uanze mara moja. Kwa baada ya ziara yangu nilipokuja, tulikuwa hatujasaini mkataba, mkataba ukasainiwa. Sasa hivi mkandarasi anamobilize mitambo kipindi cha mvua, na lazima tuwaambie ukweli, tukisema tujenge mvua inanyesha, tutakuwa tunajifurahisha tu, tutakuwa sio matumizi sahihi ya fedha zenu nyinyi ambao mnalipa kodi kuja serikalini ili tutekeleze miradi ya maendeleo. Kwa lazima tufanye yale ambayo yatawawezesha muwe na mawasiliano ya kawaida, alafu mvua zitakapokatika kiangazi kaanza, ndipo ujenzi wa kiwango cha lami uweze kuanza. Na mimi ni waahidi wana Kigamboni, wakati wa mvua hizi mkandarasi nimemwelekeza mobilization iendelee, mitambo ije Kigamboni. Mvua itakapokatika basi ujenzi kiwango cha lami uweze kuanza, na itakuwa kilomita 41, zitakuwa kilomita 51, ili kuanzia Cheka kwenda Kimbiji na hicho kipande kiweze kuungana na hiki.